Uwepo wa Mungu. Kimsingi, hii mada ya sababu za uwepo wa Mungu na ushahidi wa uwepo wa Mungu ni mada ambayo imezungumzwa sana katika miaka ya nyuma. Mfano, wapo wasomi wengi na wataalamu wengi walijaribu kuweza kueleza kwa habari ya ushahidi unaothibitisha uwepo wa Mungu, kama vile Clive Staple Lewis. Huyu aliandika kitabu chake kinaitwa Mere Christianity, ambacho katika hichi kitabu aliweza kuthibitisha sababu nyingi sana zinazoelezea kwa habari ya uwepo wa Mungu. Lakini wako baadhi ya wanafalsafa ambao walieleza kwa kina kwa habari ya uwepo wa Mungu na ushahidi unaothibitisha juu ya dai hilo. Na hao kama vile wanafalsafa kina Aristotle, kina Plato walijitahidi sana kuweza kueleza kwa habari ya ushahidi mbalimbali kuthibitisha kwa habari ya uwepo wa Mungu. Mimi katika video hii naweza kushare na wewe kwa habari ya vitu kadhaa ambavyo vinavyothibitisha uwepo wa Mungu kwa uyakinifu. Ushahidi wa kwanza, sheria ya sababu na matokeo ya vitu. Hii sheria inasema kwamba ukiona kitu kipo leo hii, basi ujue kuna chanzo. Na ndio maana inafanana na msemo wa Kiswahili unaosema ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa. Kitu chochote unachokiona leo hii ina maana ipo sababu. Mfano, uwepo wa nyumba katika eneo fulani, yuko mtu ambaye aliweza kugharamia juu ya ujenzi na wako waashi ambao walijenga hiyo nyumba. Na kwa sababu hiyo inatufanya sisi kuweza kufikiri juu ya uwepo na chanzo cha ulimwengu na viumbe hai vilivyomo ndani yake. Ni nani aliyesababisha viumbe kuwepo? Kwa sababu hii tunasema kwamba ni Mungu ndiye aliyesababisha vitu hivi vyote kuwepo ulimwenguni, na dai hili linathibitika kwamba Mungu yupo. Ushahidi wa pili ni dai la maadili. Maadili ni kile kitendo cha mtu kuweza kutambua mema na mabaya. Mwanadamu yeyote yule anao uwezo wa kuweza kujua jambo jema na jambo lililo baya. Na kwa sababu hii inathibitisha kwamba Mungu yupo na ndiye aliyeweka uwezo wa kutambua mema na mabaya. Ushahidi wa tatu, muonekano na mpangilio wa ulimwengu. Ulimwengu umeweza kupangiliwa katika muonekano mzuri sana, wenye kuvutia, wenye kupendeza, wa ajabu na kustaajabisha. Mfano, mpangilio wa jua, muonekano, sehemu za milima na sehemu za mabonde, sehemu zenye maji na sehemu ya ardhi isiyo na maji, kana kwamba imeandaliwa na mstadi na msanifu mzuri sana aliyeamua kupangilia. Kimsingi, uzuri wa ulimwengu na jinsi ilivyopangiliwa inathibitishwa kwamba Mungu yupo na ndiye Mungu aliyesababisha vitu vyote kuwepo. Sababu ya nne, dunia na ulimwengu una mwanzo. Kwa kutumia wataalamu wa jiolojia wakisoma miamba, wakitumia kipimo kinachoitwa carbon 14 kujua miaka ya miamba, wanatambua ya kwamba miamba yote huwa ina miaka. Na kwa sababu hii wanaweza kutumia kukadiria dunia imeanza kuwepo tangu mwaka gani. Hivyo basi, kwa sababu dunia inayo mwanzo na chanzo chake ni Mungu, chanzo cha ulimwengu ni Mungu, na hivyo kwa sababu dunia inayo chanzo, inathibitisha juu ya uwepo wa Mungu katika dunia. Sababu ya tano, jopo la watu wengi sana kuamini juu ya uwepo wa Mungu. Kimsingi ulimwenguni kuna watu zaidi ya bilioni 8 na asilimia kubwa ya watu zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 kulingana na tovuti ya Global Religion 2023 inasema watu wengi sana wanaamini juu ya uwepo wa Mungu. Na watu wote ulimwenguni ni watu wenye akili timamu. Hivyo basi sababu hiyo inathibitisha kwamba Mungu yupo na tunapaswa kuamini katika yeye. Subscribe, share, comment, like GNY TV. Mungu akubariki sana. Kwa maelezo zaidi tembelea blog ambayo link yake utaipata katika video description. Unaweza kusoma notes mbalimbali zinazohusu kipindi hichi. Mungu akubariki sana.